Umerudi sehemu yako sahihi na kustahili bwana. Huko ndo sehemu yenu Yanga bwana. Hiyo ndo sehemu yenu nyinyi inayostahili mkae nyinyi hapa.
Ali makundi.
Yaani makundi kila mtu anastahili. Yaani sisi tuna sehemu yetu na nyinyi mmerudi sehemu. Hiyo ndo sehemu yenu. Kule kwa mnaenda tu mmepita kwa bahati bahati. Kwa hiyo mmerudi sehemu yenu. Fanyeni kazi, kamfungeni nani anacheza nao? Timu gani anacheza nayo?
Kopo.
Kopo FC, kachezeni na Kopo FC. Ndio sehemu yenu sahihi hiyo bwana.
Asante Kasongo.
Nashukuru. Sababisha Yanga asifanikiwe ndio sisi kazi yetu. Yeah.
Na Yanga anazungumzia kwamba Simba ninahusika kwa asilimia kubwa kwa kukosesha robo fainali ya kombe la shirikisho la klabu bingwa barani Afrika.
Kweli?
Inahusika kwa asilimia 100.
Kwani uongo? Kwani sisi tunaficha? Sisi ndio tumewatoa, kwani sisi wenyewe hawajui? Sisi hapa ndo tumewatoa, na sio hiyo tutafanya mpaka ubingwa wa shirikisho wa FA asichukue. Sisi hapa ndo tumewatoa, sisi ndo tumecheza mechi yao.
Uzalendo uko wapi hapo?
Uzalendo wa nini kwa timu ya taifa hamna? Yaani mimi nika mzalendo nishabikie Yanga, timu ya taifa siipo. Taifa Star. Hawa haitoshi ile kuwa na uzalendo mpaka na uzalendo na Yanga.
Tumalize na hili. Nataka kusikia salamu kutoka kwa Ali Shabani Kamwe, msalimie.
Kamwe waeke hela milioni 50, waeke milioni 100, milioni 200, milioni 300. Shida yetu sisi ni ubingwa wa ligi kuu, sisi tuchukue. Na sisi tukitaka ubingwa hakuna timu yoyote inaweza ikatuzuia sisi. Yaani sisi hatuzuiliki. Ndio inakuja ile tafsiri ya ubaya ubwela unstoppable. Yaani hatuzuiliki. Shida yetu si ubingwa. Watu sisi tunajua sio mkuu wa mkoa wa Tabora. Kuna watu wanatumia ile nafasi kutuzuia sisi. Kwa hiyo kuna watu wanaamini kwamba kisa wamefungwa wao na Tabora na sisi tutafungwa na Tabora.
Kina nani hao?
Ndio kimbilio pekee wameliona rahisi kwenda kumzuia Simba. Kwa hiyo wao tutafunga wao wanaotumwa, tutamfunga mkuu wa mkoa, tutafunga sijui mwenyekiti, sijui mjumbe, Tabora tutafunga hiyo Jumapili. Jumapili inakuwa?
Jumapili.
Jumapili tunafunga sisi, si kazi yetu kuchukua pointi 3 na kusonga mbele. Front. Kazi yetu sisi. Hii Simba msimu huu tumeamua. Simba ya ubaya ubwela ndio hii hapa. Sisi shida yetu ni ubingwa wa ligi kuu.
Oh, uogopi Christina Mwagala na kikosi chake kilichokuwa bora zaidi. Bado kuwafunga Young Africans, Azam Football Club, anakuambia ni bado wewe tu mzunguko huu wa pili. Mzunguko wa kwanza ulimfunga ila maamuzi ya sheria alikupo bado hajakaa sawa kwa wachezaji wao.
Sikiliza, Tabora ni timu ndogo sana. Afu mimi nashiriki michuano kwa mikubwa. Kwa kwanza wachezaji wangu washapata challenge kubwa, washapata confidence kubwa, wachezaji washaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo wanaenda kukutana na Kiama, timu ambayo tayari mpaka kama Simba tayari ashainua kucha zake. Tabora mimi hawezi kunizuia. Sisi ili tupate ubingwa, timu ambayo pekee inatakiwa tuzuie sisi ilikuwa Singida. Ndio ilikuwa tegemeo kubwa la wapinzani wetu wa Yanga. Kama ameshindwa kutuzuia Singida, Tabora mimi hawezi kunizuia. Nachukua pointi 3 kwa Tabora. Umeona huyu nani?
Nani?
Yanga tarehe 13 tunacheza naye. Tena huyu ndo nachukua pointi 3 kwa hasira. Sio Tabora, huyo Yanga maana anacheza naye mimi tarehe 10 na ngapi siku Tarehe 8 mwezi wa 3.
Tarehe 8 mwezi wa tatu.
Naenda kuchukua pointi zangu 3 kwa hasira. Ili niwe bingwa lazima nipige Tabora, nipige Namungo, nipige Yanga, nipige kwa hiyo wote hao kazi yao sisi tumefanya.
Unaona kama wanatamba sana Young Africans baada ya kutolewa shirikisho nao wanakuambia hivyo hivyo, ubingwa ligi kuu lazima na ubingwa wa kombe la SADB Federation Cup lazima vile vile.
Sio natamba. Washakosa huko sasa watafanya nini? Kwa hiyo kwa akili yao sisi ubingwa hatutaki. Sisi ndio target yetu kubwa ubingwa wa ligi kuu. Sisi target yetu kubwa ubingwa wa ligi kuu. Tunapozidi kucheza mechi pia huko tunaangalia nyuma tunatoka wapi. Sisi kazi yetu sisi ni kufunga kila mechi kwetu sisi finali. Kila mechi si finali, sisi tutakaza kupiga. Kija kupiga, piga kupiga, kija kupiga. Tuna mechi ngapi sisi hatujafunga? Sisi tunashinda tu, kazi yetu sisi ni kushinda tu. Hautoona mlango wa Simba huko nyavu kitikisika tena. Yaani kwa Kamara hautoona nyavu zikienda hivi. Hapa tucheka block katikati. Sisi ni pigo tu. Kipigo tu.
Tuzungumze kiwango cha Leonel Ateba Mbida pamoja na Kibu Dennis Prosper.
Wewe Ateba unamuonaje sasa hivi? Ateba ni mchezaji mzuri. Kafanywa maombi yule pale sasa hivi. Kila mechi anaingia kambani. Kila mechi anaingia kambani. Acha wachezaji wengine wanakufanyiwa maombi na kukesha bao kwa huyu mechi kambani. Mechi kambani. Mechi kambani. Mwangalie Kibu Dennis the Hunter.
Kibu Dennis mwindaji.
The Hunter. Hatari. Kibu Dennis yule kwanza kwa Afrika nyasa bwana anamuongelea huko duniani kafa watu wanamuongelea. Kibu Dennis ni mchezaji mwenye kwanza mwenye nguvu, alafu ana akili nyingi sasa hivi. Kocha kaja akamuongezea Kibu Dennis akili ya mpira.
Sio Kibu yule akikaa na mpira anapita anavuka dilango. Sasa hivi Kibu ana akili ya mpira. Anajua anafanya nini uwanjani. Kibu kwake kufunga sio lazima. Kufunga mpaka itokee tu bahati mbaya. Yeye haswa kuitetea timu na kutengeneza nafasi. Ndio kazi ya Kibu Denis.
Hapo kwa Kibu, tubaki hapo kwa Kibu. Kibu walikuwa wanamlinganisha na Pacome Zouzoua, ubora wake wa Kibu na Pacome Zouzoua, kwako unaona ukoaje hapo?
Kwa mdomo unaweza ukasema Pacome ni mchezaji bora kuliko Kibu. Ila kwa namba za uwanjani Kibu ana namba kubwa kuliko Pacome mpaka dakika hii tunaongea. Ila ukitumia mdomo, ukutumia siasa kama ndugu zetu, utaweza kusema Pacome ni mchezaji bora. Ila ukitumia namba za uwanjani katika pitch, Kibu ni mchezaji mwenye very performance. Hamna kocha atamkataa Kibu Denis asicheze. Hata Yanga angekuwepo Kibu Denis angeanza, Pacome bench.
Tuzungumze kiwango cha Kagoma. Maana watu wamekuwa wanamtaja mpaka kwenye kombe la shirikisho, amekuwa katika kikosi bora, yupo katika kikosi bora pale.
Katikati una Kagoma, una Ngoma. Kiungo yuko. Katikati una Kagoma, una Ngoma. Yaani una Kagoma kadogo dogo afu una Ngoma kubwa. Pale katikati Simba una Kagoma kadogo dogo afu una Ngoma kubwa. Kagoma mchezaji, watu watakumkosea tu heshima kumpa milioni 30 si milioni ngapi. Sio thamani yake. Kagoma ni mchezaji mkubwa. Mwenye profile kubwa. Mchezaji anakupa anachotaka midfield katikati pale, si unaona sasa hivi. Mzamiru hapo uzuri wa Simba sasa hivi yani. Wazuri wa Simba ni sasa wachezaji wote yani ile unaona na very, very power, very passion, wana passion kubwa. Kitu yani wachezaji wetu sisi ni wakubwa, ni wazuri, wachezaji wenye high standard. Yeah.
Turudi kesho kutwa mtani baada ya kutolewa klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Anakipiga hapo lile hapo KMC, uwanja wa KMC. Mtani unamwambiaje kuelekea ligi kuu Tanzania bara?
KMC anacheza kombe la FA, si ndio?
Yeah.
Yes.
Dhidi ya Koplo.
Kutoka kufikiria klabu bingwa na hadi mpaka leo hii anacheza na nini?
Koplo.
Da, maisha yanaenda kasi. Koplo. Koplo ndo timu inaitwa Koplo. Kutoka watu sasa hivi mambo ya Wydad sijui nini kashaacha hivyo kwenye Koplo FC. Ah, ndio sehemu yake sahihi. Ndio sehemu yake sahihi. Ndio Mungu alipompangia. Kila mtu atakaa kwenye level yake.
Kwa ile ndio level yake Yanga sasa ndio inakaa hapo standard yake.
Kila mtu atakaa katika level yake. Kila mtu atapaka. Unajua kila mtu anasema kwa bahati. Yanga alicheza finali kwa bahati, alienda robo finali kwa bahati. Level ya Yanga ndio ile pale. Ile ndio level yake. Kule robo finali alicheza kwa bahati. Ile finali ya shirikisho alicheza kwa bahati. Level yake Yanga ndio ile, kila mtu anaenda kwenye level yake. Na huu mwaka ndio kila mtu anakuja kwenye sehemu yake. Simba anakuja kwenye sehemu yake, Yanga anarudi kwenye sehemu yake. Simba alishuka, kaja kwenye shirikisho finali, anacheza robo finali, mwakani anacheza klabu bingwa. Yanga msimu ujao tumuona hata makundi. Kila mtu anarudi kwenye sehemu yake anaopaswa akae. Ile ndio sehemu ya Yanga alopaswa akae, ile pale. Kwenda kucheza na Koplo FC.
CRDB Federation Cup.
Ya, anaenda kucheza na Koplo FC.
Nashiriki ligi daraja la pili.
Atacheza tu bado. Mara mpaka na daraja ya kwanza atacheza nao. Mimi nikienda nachukua tu napiga huku shirikisho napiga piga. Kwa sababu kama naenda kupiga makofi tu. Si ndio Ndio maana nimekwambia si ndo naenda na kibeba tu napiga piga.
Naona mchezo.
Mimi nipo huku kafu huku robo finali alafu nakamata piga makofi tupa goli. Sasa Yanga anashindano gani?
Kilimanjaro Wonders.
Ya ndio mimi naenda piga piga makofi. Kwa hiyo lazima ataniogopa yule Kilimanjaro kwamba anacheza na timu ipo robo finali shirikisho kafu.
Afu kuna fununu fununu nasikia bosi wao bwana ni upande wa pili.
Hata yeye upande wa ngapi? Yule Koplo FC anacheza na timu ambayo ipo kokote, ipo ligi kuu Tanzania bara. Sasa mimi sina kamata tu napiga piga makofi. Kila mmoja atarudi pati yake, yani kila mtu atakaa kwenye pati yake. Sisi tushaka kwenye pati yetu, Yanga wapo kwenye pati yao. Yani kila mtu kwa sehemu yake sasa hivi anayostahili akae. Kwa hiyo Yanga pale sehemu aliyokaa ndio sehemu yake inayomstahili Young Africans. Sio sisi na sisi tuna stahili yetu tuliokaa. Pale yenyewe shirikisho sisi sio sehemu yetu. Sisi sehemu yetu huko klabu bingwa. Tulieje huku bahati mbaya tukena chama tu hapo nunuliwa ndio tukaja kutushusha, ndio maana tukafukuza wote.
Kwa unakubali kauli ya Alikamwe kama nye Kasongo?
Kasongo vipi?
Kama yeye Kasongo.
Tafsiri ya Kasongo anajua. Kasongo maana yake mwanaume. Kama hajui Alikamwe, Kasongo mwanaume. Na ndio maana Ahmed Ally alikubali Kasongo, tafsiri yake anayejua. Kasongo ni mwanaume lijali. Ndio maana Kasongo hiyo Kikongo, Kiswahili mwanaume lijali.
Alikamwe anaitwa Ali Makundi.
Sasa yeye Ali Makundi, yule sisi Kasongo, wanaume lijali wa mjini sisi hapa.
Kasongo, yaani ile ngoma inapigwa Kasongo, timu ikifuzu. Kasongo ndo sisi hapa.
Mnatembeaje tembeaje Kasongo?
Sisi hapa mabaunsa tunatembea hivyo. Kifua mbele.
Naomba ushirikisho.
Wale ali makundi kwa nyuma na makundi yao, Bodi Yanga makundi, Ali makundi, Mwalimu Yanga makundi, Kizinga makundi huko. Sisi hapa hapa tuko hivyo tu. Sisi ndio ubaya ubwela unstoppable. Kazi yetu ni moja tu, yani kumletea Yanga madhara, yani.